Sasa kila kiongozi aliyoko kwenye mamlaka ya chama hiki anaelewa kwamba watu wenye nguvu ya kumweka na kumuondoa madarakani ni wanachama. Kwa hiyo wanachama watakuwa na sauti na wataheshimika, kwa sababu ukiwa na nguvu ya kumweka mtu madarakani na kumuondoa lazima atakuheshimu. Tumekuwa na tatizo kubwa sana la nchi yetu ambapo wabunge hawaheshimu wananchi, madiwani hawaheshimu wananchi, wabunge wanakwenda bungeni baada ya kufanya kazi ya kutetea wananchi ambao hawana madawa, hawana maji, hawana barabara, wanamsifia rais. Kwa nini? Kwa sababu rais ndo anawaweka na kuwaondoa madarakani. Rais kwa kutumia vyombo vya dola amepoka mamlaka ya wananchi kuweka mtu na kumwondoa madarakani. Tumefundisha kwamba wananchi wakichukua mamlaka yao, wabunge watakwenda kwao wamepiga magoti, wanatambaa, watakwenda kuisimamia serikali. Hilo ndio funzo kubwa ambalo leo Chadema imetoa. Mwenyekiti wetu Mbowe amekuwa madarakani kwa muda mrefu. Na ukiwa madarakani kwa muda mrefu kuna wakati unaweza ukapata kujisahau kwa hapa na pale. Lakini wanachama wetu leo wamezungumza, na wamezungumza kwa sauti kubwa, kubwa sana. Na kitu kikubwa sana ambacho wanachama wetu pia wamefundisha ni kwamba hawashawishiki na vitu. Wana malengo ya muda mrefu sana ya kuona nchi yetu inakwenda kule ambako Chadema iliwaahidi kwenda. Na hilo ni jambo kubwa sana na jambo zuri. Kwa hiyo nataka kwa mara nyingine nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu ndio alikuwa madarakani na yeye ndio amesimamia uchaguzi na katibu mkuu na timu yake kwa kufanya kwa kweli uchaguzi ambao haujawahi kuonekana. Na nyie waandishi wa habari ni mashahidi, wa Tanzania ni mashahidi. Nchi haijarara. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Chadema ni muhimu kwa nchi yetu. Chadema imefanya transformation nyingi sana. Nchi hii zamani kulikuwa na kodi ya kichwa, kulikuwa na baiskeli zinachajiwa kodi, ng'ombe wanachajiwa kodi. Watu walioleta mabadiliko makubwa hayo ni Chadema. Nchi hii mkikumbuka sheria za madini kabla ya mwaka 2010, Watanzania walikuwa hawawezi kumiliki chochote kwenye madini yao. Leo at least kwa sababu ya Chadema, kwa sheria tulizokwenda bungeni tukasimamia, Watanzania wanapata primary mining license, warau zile leseni ndogo. Na vijana ukienda Mwanza, ukienda Kahama, ukienda Shinyanga, wana mashimo yao wanachimba na wanapata mabilioni na fedha hizo zinatumika humu ndani. Sasa tunakwenda kuhakikisha hata ile migodi mikubwa inarudi kwenye mikono ya wananchi ambao ndio wenye mali. Na hizo transformation zote tutasimamia kama tuna chama chenye nguvu kitakachopewa wabunge wengi ambao watakwenda kufanya mabadiliko bungeni. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunawaomba Watanzania watuunge mkono, wasituache, kwa sababu walitaka tushinde. Wakituacha peke yetu sasa hatutakuwa na nguvu. Lakini wakiwa nyuma yetu tukitoa kauli na wakaunga mkono kauli yetu, tutafanya kazi. Tunataka viongozi wetu wajue huu ni mwanzo wa kufanya kazi, sio mwanzo wa kusherekea. Hatujashinda chochote hapa. Tumebadili tu uongozi wa ndani ya chama, kuna kazi kubwa ya kwenda kufanya. Na tunataka wanachama wetu na viongozi wanaotusikia nchi nzima, kuanzia kwenye matawi, kwenye misingi, wajue sasa ndio kazi imeanza. Kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inarudi kwenye mikono ya wananchi na sio kuwa kwenye kikundi cha watu wachache wanaoogelea ndani ya utajiri mkubwa, huku watu wetu ni maskini sana katikati ya rasilimali nyingi.
Tumeona pia kwamba uongozi mpya, safu ama sura za uongozi zimetawaliwa na vijana wengi zaidi, na pengine baadaye tutakapompata katibu, huenda tukampata katibu naye ambaye ni kijana. Mnapeleka ujumbe gani kwa vijana ambao ndio kundi lenye uwakilishi mkubwa Tanzania?
Kwamba chama chao ni Chadema ndio kinaweza kuwapa fursa. Haiwezekani ukapenya kwenye CCM kutoka kwenye jina lisiokuwa na ubini fulani nyuma yake ambao umekuwepo muda mrefu. Nimesema katika historia yangu nimeraise kutoka chini mpaka leo hapa, na ni chini ya miaka 10 na kitu nimefika hapa kwenye level ya juu kabisa ya uongozi. Who knows, hata kesho naweza kugombea na urais na kitu kingine. Kwa hiyo hiki ni chama ambacho kinampatia mtu yoyote fursa. Kwenye Chadema kila mtu ana equal chance. Walikuwa wanasema hiki chama ni chama cha Freeman Mbowe. Si wamesema hivyo kwa muda mrefu. Lakini leo Freeman Mbowe amekabidhi kwa Tundu Lissu chama.
Kwa njia ya uwazi kabisa. Maana yake ni nini? Kwamba kwenye hiki chama kila mtu ana nafasi sawa sawa na mwingine ya kuwa mtu yoyote ndani ya chama, ya kupata nafasi ya ubunge na udiwani na vitu vingine na mambo mengi. Tuenda kufanya mabadiliko. Tumekuwa na wabunge wa muda mrefu sana wa viti maalum, tunaenda kuingiza watu wapya kwa sababu tunaenda kuweka ukomo wa watu kuwa wabunge wa viti maalum. Kuna wabunge ukiangalia CCM wa viti maalum wamekuwa bungeni miaka 40, mpaka viti vya bunge vinafikiri ni mali yake. Sisi hatutaki jambo hilo, tunataka equal chance. Mtu yoyote anayekiunga mkono hiki, hata binti huyu mwandishi wa habari akijiunga Chadema kesho ana sifa, tutampa nafasi ya kuonesha uwezo wa kiuongozi, na ndio mabadiliko ambayo wanachama wetu wanataka. Ndio sura mpya ambazo mmeziona ni za vijana. Maana yake nini? Kwamba chama chetu kina future, vijana wana kesho nyingi. Unapoona vijana wengi ujue hicho chama kina future. Sasa leo makamu mwenyekiti wa CCM miaka 86, makamu mwenyekiti wa Chadema miaka 44. Sasa hiyo ni mbingu na ardhi. Mzee Wasira hawezi kishindo changu kwa sababu ni hatari inakuja hapa mbele. Sasa mnajua chama cha vijana ni kipi na chama kinachojali kuwapa watu nafasi ni kipi. Hatuwezi kuwa na chama ambacho watu wameongoza na Mwalimu, wakaja na Mwinyi, wakaja na Kikwete forever, haiwezekani. Na wale vijana wengine wote CCM wanapigishwa makofi tu, watu ni wale wale kwenye uongozi. Sasa hii Chadema ni funzo kwa watu wengine wote. Kwa kweli tumeseti standard ya juu kabisa ambayo kuifikia ni kazi ngumu sana.
Mheshimiwa Heche, imetajwa moja ya maagizo ambayo Mbowe amewachia ni swala la kurejesha Chadema moja.
Ujumbe wako kwa mwanachama.
Na wewe ni kiongozi wa juu hili una nini la kusema?
Ni kweli kwamba kwenye uchaguzi huu kulikuwa na misuguano, kulikuwa na mitufuano, lakini wanachama wetu wanapenda chama chao. Nafikiri ni vitu ambavyo katika demokrasia lazima vingekuwepo, lazima kungekuwa na makundi, lazima kungekuwa na pande, lakini tutakaa, tutayaresolve na tutakwenda pamoja. Good thing ni kwamba wanachama wetu wa ngazi ya chini wote walikuwa na kauli moja tu kwamba wanamhitaji Tundu Lissu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwamba tungekuwa na hatari kubwa sana kama kule chini kungekuwa na mgawanyiko mkubwa, lakini kwenye level za uongozi tutaletana pamoja tu kwa sababu tutazungumza lugha moja. Na nakubaliana na mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kwamba lazima tutibu makovu ya wale walioumizwa katika process hii. Kuna wengine wametukanyaga, mimi wale wote walionikanyaga mimi nimeisha wasamehe muda mrefu. Sina kinyongo na mtu yeyote. Tundu amesema mle ndani hana kinyongo, na sisi sio watu wa visasi. Hata kama ulisema jambo gani baya dhidi yangu, bado wewe ni mwanachama mwenzangu, nitakupa haki inayostahili kwako, na hatuna kinyongo na mtu yeyote.
Na kuna hili ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu amelisema.
Kwamba watu walienguliwa na kamati kuu, na mamlaka ya rufaa kwenye kamati kuu ni baraza kuu, na jioni ya leo saa 10 tutakuwa kwenye kikao cha baraza kuu, kitajadili hizo rufaa. Tutaangalia walioenguliwa kwa haki, hao hawatakuwa na nafasi, lakini wale wenye haki tutawarudisha ili waende wakakutane na kura. Hatutaki kuwa na chama cha kukatakata watu kwenye majina kama CCM wanavyofanya. Hizo tabia sio tabia za Chadema na hatuwezi kuzikubali, kwamba kwa sababu tumetofautiana na wewe tukate jina lako. Sisi hata kama tumetofautiana na wewe tutakupa haki yako inayokustahili. Kwa hiyo wale wote ambao walienguliwa, kama hawakuenguliwa kwa haki, tutawarudisha kwa kutumia kikao cha baraza kuu kitakavyoamua.
Mwisho, Mheshimiwa Heche, uchaguzi umetoa.
Tunaweza kuwa na demokrasia na tukabadilishana mamlaka kwa njia za uwazi. Tunaweza kuwa na demokrasia, watu wakashindana na wakapeana vijiti bila kupigana, bila kuumizana. Na haya ndio mambo ambayo tumeyapigania miaka yote. Chama chetu kinaitwa chama, neno la pili ni demokrasia, na ndio imeumiza watu wetu wengi sana. Katika mapambano hayo ya kudai demokrasia, mdogo wangu Suguta yuko kaburini, Alphonse Mawazo yuko kaburini, Ben Saanane hajulikani alipo, kijana mdogo Deus Soka ambaye alitamani sana pengine angeweza hata kugombea na mwenyekiti wa vijana, Hatujui alipo katika kupigania demokrasia hii. Kwa hiyo funzo letu ni kwamba tunaweza kubadilishana mamlaka, na ni jambo kubwa na la maana ambalo ni kuwapa wananchi nguvu. Kubadilishana mamlaka kwa njia ya kura ni kumpa mwananchi nguvu, ni kumpa mwananchi heshima kwamba kura yake inaweza kuhesabika. Kura ikihesabika, serikali yoyote itapiga magoti kwa wananchi. Hilo ni jambo kubwa sana, na ni jambo ambalo sio la Chadema tu kupigania, ni la kwenu waandishi wa habari, ni la kila Mtanzania, kwa sababu litasababisha muheshimike, litaleta ajira, litaleta uchumi, badala ya fedha kuibiwa. Nchi hii, bajeti ya nchi yetu 40% inapotelea kwenye ufisadi. Asilimia 40 ya bajeti ya nchi inapotelea kwenye ufisadi. Karibia 10% inakwenda kununua magari. Mnaona mwaka huu serikali imetenga bilioni 800 kununua magari ya viongozi. Watu hawana madawa, watu hawana maji. Hizo ni kodi zenu. Kama wananchi nguvu zenu, kura zenu zinaamua, wasingefanya hayo. Priority ingekuwa kwenu, kwa sababu wanajua mtawapiga kwenye uchaguzi. Lakini leo hawawasikilizi kwa sababu you are not the priority, hamna maamuzi. Kwa hiyo uchaguzi ni funzo kubwa kwamba kura ikiamua, serikali ita prioritize mambo ya wananchi kuliko mambo ya viongozi. Leo kura haiamui, serikali inafanya priority kwenye wao kujinufaisha, wao kujinunulia magari, wao kuishi maisha mazuri, nyie walipa kodi kuteseka. Kwa hiyo ndio maana halisi ya uchaguzi. Asanteni, naomba itoshe. Tutaongea wakati mwingine. Tumekesha, tuna siku mbili hatujafunga.